Huyo hapa mjomba.
Baadhi ya waumini wa msikiti huo wamesema kwa muda mrefu msikiti huo ulikuwepo na mgogoro kati ya uongozi uliokuwapo na waumini, ambapo pia siku za hivi karibuni waumini hao walidai kufanya uchaguzi na kufanya mabadiliko ya uongozi, hali ambayo imekuwa chanzo cha vurugu hizo.
Kwa sababu sisi ni watu wa amani, siku nyingi vurugu hizi zimeanza hapa, lakini hakuna mtu wala muumini yoyote aliyechukua action yoyote. Waumini wote wamekaa kimya. Kwa nini tuziwiliwe? Kwa hiyo hili linaloniuma mimi jambo la ibada tu basi, na mengine haya mambo yao wao wenyewe wanajua.
Kwa hiyo baraza la kidini limeamua kuja ili kuja kutatua huu mgogoro, lakini kilichokuja kutokea, wale viongozi ambao wameondolewa sasa mlango wamefunga milango ya kuingilia, kwa hali ambayo ndio inazua taharuki. Na huu mgogoro ambao tunauona ni kwamba waumini wanahitaji kwamba maamuzi yao yaheshimiwe. Ndio kitu kikubwa sana, kwamba mamlaka za serikali na watu mbalimbali waheshimu uamuzi wa waumini ili kuleta amani.
Mmoja wa wawakilishi kutoka Jumuiya ya Taasisi za Kiislamu Kombo Zuberi amesema mgogoro huo uliwahi kufikishwa katika vyombo vya uamuzi na uamuzi ukatolewa wa kufanya uchaguzi ulioweka viongozi wapya kwa baraka za wakala wa usajili, ufilisi na udhamini RITA, uliowataka waumini kuendelea na ibada badala ya kufanya vurugu.
Jina langu naitwa Kombo Hassani Zuberi, natoka Jumuiya na Taasisi za Baraza Kuu, Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania. Kwa mnatoa taarifa hii mbele yenu kama waandishi wa habari, kwa mujibu wa ratiba au leo tunatakiwa kuwepo hapa kuwakabidhi viongozi waliochaguliwa na waumini siku ya tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2001 saa 7:30 mchana. Kwa taarifa hii nawatangaza rasmi viongozi Juma Ali Mkuta kama mwenyekiti wa msikiti huu Masjidi Islah, Omar Salum katibu mkuu, Saleh Hemedi Salehe mhazina mkuu, Hassan Mbaruk na Hassan Ramadhani Ndaro, Pongwa Kwei Pongwa, Isa Jumbe. Hawa ni viongozi waliochaguliwa na waumini kwa mujibu wa utaratibu wa kanuni na sheria za RITA. Sisi kama wasimamizi kwa mujibu wa sheria za nchi, kwa mujibu wa sheria za nchi, narudia tena, kwa mujibu wa sheria za nchi, vyombo husika ndivyo vinakuwa wasimamizi wa taasisi ndogo zote ambazo zinapitia ima Baraza Kuu, Jumuiya ya Taasisi za Kiislamu, ima BAKWATA. Wao ndio wanakuwa wawakilishi wa kuwakilisha kwenye mamlaka husika. Wamekuja nasi tumepitia na kusimamia utaratibu wote wa uchaguzi wao na tukawasilisha RITA, na hivi tunavyosema wamechaguliwa RITA na tayari dokumenti zote nazo hapa halisi ambazo kimsingi wako kisheria. Kwa tangazo hili nawaomba waumini wa Masjid Islah wawe salama, wawe huru na viongozi wao, na wafuate sheria, wafuate sheria za nchi, wafuate utaratibu wa nchi. Mwenye malalamiko haya tunaoyasema, tunawaomba walete malalamiko hayo ndani ya siku 14. Kama hawakufanya hivyo, Tutaendelea na utaratibu mwingine wote kama sheria za nchi zinavyotakiwa. Nawaomba waandishi wa habari mtusaidie kuwaelezea wananchi wafuate utaratibu wa nchi. Hapo nyuma kumekuwepo na mgogoro kwa muda mrefu katika msikiti huu. Historia inaonyesha toka mwaka 2012 mgogoro unaendelea, lakini wote waliopo kwenye madaraka wanakuwa ni viongozi wa kupachikwa tu. Hatuwezi kuendelea na kupachika. Taasisi imesajiliwa, inafuata utaratibu, na utaratibu wenyewe ni kwa katiba yao. Baraza Kuu hawakuja kuwawekea uongozi. Utaratibu wamefuata wao wenyewe, dokumenti zote halisi zipo na zinahitajika zifuate. Kama wana matatizo, basi tunawaomba, tunarudia tena, waje ofisini ndani ya siku 14, tunawapa ruhusa wafike.
Hamisi Suleiman, Channel.